Mambo vipi mwanafamilia yangu, the MK hapa, balozi wa mtaa wowote on Duplex TV. And leo tunakwenda kuanuka kitaani na kuona wanamtaa wanazungumziaje masakata la wanaume kuwapiga wake zao, yani wanaume kuwapiga wapenzi wao wa kike na wanandoa ugomvi wao kiujumla. Mtaa unazungumziaje katika hili? Je, suluhisho la ugomvi wa wanandoa ni kupigana na vitu kama hivyo? So twende tukasikilize mtaa unazungumziaje. Let's go.
Naitwa Pablo Mzuzu Uchebe, natokea Kenyama, mitaa ya Salama Kikwete. Swala la mahusiano ya ndoa kwanza kiuhalisia, kwanza swala la mahusiano ya ndoa linahusiana na kwanza issue ndoa, yani issue ndoa ni issue nzito sana. Swala la kumpiga mwanamke haitakiwi, lakini unaambia mwanamke anapigwa na kanga. Kama una uwezo wa kumpiga mwanamke na kanga, basi katikati ya kanga weka hata kipande cha jiwe. Kwa sababu wanawake saa ingine wana maudhi, sisi ni binadamu. Lakini swala nafahamu hii mada yenu inalenga nini, kwa sababu sisi tumekuwa, mimi na mahusiano na mwanamke fulani, lakini nimejitahidi sana kuya fix kwa sababu mimi sio star wala sifahamiki, lakini kiuhalisia ni kwamba mahusiano ninayo na ninafahamu. Kupigana kwenye mahusiano haipendezi.
Mi naweza kusema kwamba yani ni heshima ndani ya ndoa, kwa sababu mwanamke usipomheshimu mwanaume lazima vitu kama hivyo vitatokea. Yani mwanaume awe ana hela, awe hana hela, awe mjinga, asiwe mjinga, awe ni chizi, asiwe chizi, ili mradi umekubali kuolewa naye, yani itabidi tumheshimu.
Wewe unaona ni sahihi wanaume kuwafumua wake zao?
Sio sahihi, lakini mwanamke ukimheshimu mume wako, mimi sidhani kama atakupiga.
Okay, kwenye jamii unavyoona gari matukio kama yale pale, huwaga unajisikiaje?
Unajua si wasichana au wanawake tumepitiliza midomo, tunaongea sana.
Wewe mmoja mmoja hapo.
Lazima.
Ukipata kufumua nini kwako sawa.
Na mwanaume sio lazima wewe unampiga mwanamke. Kuna vitu vingi vya kufanya mpaka mwanamke wako akuelewe, lakini kinachofanya mpaka mwanaume yani anakufanyia hivyo ni dharau. Hamna mwanaume ambaye anapenda kudharauliwa.
Sawa, shukrani dai.
Maoni yangu sio vizuri, lakini pia na sababu pia inategemea sababu. Maana sometimes unaweza kuwa mtu kila siku anakuchokonyoa, kila siku anakuchokonyoa bwana hivi hivi, kila siku anakuchokonyoa. Sasa inabidi utumie kidogo, kuna stage inabidi utumie kidogo nguvu mradi mambo yanyoke, si unajua? Ya kosa naweza nikawalaumu pia nisiwalaumu. Maana wanaume tuna mapungufu yetu, wanawake pia na mapungufu yao. Si umenielewa? Yeah.
Wewe jambo hilo linavyotokea kwenye jamii huwaga unalichukuliaje? Wewe ushakumpiga girlfriend wako?
Ya sini ni nishaye kudogo kumkoleza.
Unavyoona jambo sahihi linavyoendelea kutokea kwenye jamii, mpaka mfano kama tunavyoona Shilole kupigwa vile na Uchebe mpaka Manundu nini vitu kama hivyo.
Ndio maana nakwambia muda ule ni kati ninavyoanza. Sababu pia unaweza ukawa umemwonya mara kwanza, bwana mfano bwana mtu fulani bwana anakufukuzia. Ni kweli ndio ananifukuzia. Lakini mbona kukufukuzia kwako inaonekana kama mna mahusiano nyinyi, mshapeana, mshakutana sehemu na message zinaonekana mfano. Hapana, kila siku hapana, kila siku hapana, afu mimi naona sababu. Sinaona kama dharau. Unamuwasha kidogo na kama mfano unasema Uchebe na huyo mke wake Shilole inavyoonekana kusema tu wengi wamemwataki Uchebe kwa sababu ndio amemtia mingumi, lakini Shilole angempiga Uchebe, Shilole angeonekana, Uchebe angeonekana mdhaifu, kampiga anaonekana mbabe. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana hapo ndio maana nakwambia kuna sababu pia. Unaweza kutaka kashamuonya sana. Bwana yeye acha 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 aelewi. Kamwasha ngumi tatu tu za maana.
Bana, jua jambo hilo hapo ni kwamba kwanza kwamba wanandoa inabidi unapofika katika stage ile ya ndoa, umeona eh? Inabidi kwanza muangaliane tabia na vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha yani vinaweza vikachangia kwamba katika ndoa muishi kwa usawa bila magombano.
Sasa unachukuliaje wanaume ambao wanapelekea kuwapiga wake zao, mambo nini kwenye familia, ugomvi unavyotokea, wanaona suluhisho ni kuwapiga wake zao, unawachukuliaje wanaume kama hao?
Wanaume kama hao mwanangu, ila ni siwezi nikasema, mimi nitasema kwa upande wangu kwa sababu binadamu tunatofautiana. Ushanielewa eh? Kwa sababu mwingine anaweza kukwambia kwamba bwana mimi hichi siwezi kukifanya, kumbe ndo akaenda kufanya kitu cha kijinga zaidi ya yule aliyokifanya. Ushanielewa? Kwa hiyo binadamu tunatofautiana. Ila kwa upande wangu sidhani ningeweza kuchukua hatua kama ile pale.
Yaani kwanza mimi kama mimi binafsi naona ni vitu vya kishamba.
Vitu vya kishamba.
Ya, kwa sababu mwanaume kama mwanaume, Yaani mwanaume ambaye una akili zako timamu, huwezi ukakaa ukampiga mwanamke, kwa sababu ni kitendo cha kumuita mwanamke wako ambaye unaishi naye ndani ya nyumba mkiwa kama mume na mke, lazima umuite, mkae, muongee. Mnaongea, mnaelewana, mnasuluhisha matatizo yanaisha. Sio kusema kwamba labda umpige. Hebu fikiria pale alivyompiga, uwezekana labda angempiga vibaya akamuua, ingekuwaje?
Sasa
Haya maswala au ugomvi katika ndoa upo sana, na kwa kweli tusimuone mwanamke kapigwa tukaanza kujaji tu kwa nini kampiga mwanamke. Kusema kweli, wanawake wanauzi, wanawake wana mauzi sana. Hata wewe kwenye ndoa yako usiseme sitokuja kumpiga mke wangu. Unaweza kukaa kweli kwenye ndoa hata miaka 10, hata miaka 20 usimpige mwanamke, inawezekana. Lakini ipo siku moja utakuja tu utampiga mkeo. Sema kuna kipigo na kipigo, kuna kipigo chingine bwana kinazidi bwana, kipigo kama unapiga mwizi bwana. Ila kwa kweli wanawake wanauzi, japokuwa kugongana katika ndoa kupo, lakini jamaa wanawake wana changamoto sana.
Kwa sasa unavyo changamoto za wanawake, suluhisho sahihi unaona ni kuwapiga au una suluhisho jingine?
Masuluhisho yapo mengi, kwa sababu mshakuwa wanandoa, masuluhisho yapo mengi. Ila sasa kipigo kinakuja badala mtu labda kashavumilia sana. Yaani sana mtu kashakaa, kashakuonya, kashakuonya. Yaani hadi ile hasira mwingine hajazoea kupiga. Ila hasira ipo siku sasa ndo anakuja mtu anapiga kwa sababu kashamkanya mkewe, kashamwambia mke wangu haikurudi, ukitoka mke wangu usitoke kama bila mimi kukwambia, vitu kama hivyo. Anaenda sokoni anachelewa, kashamkanya sana mkewe. Sasa leo hii mwisho wa siku ndo ajikuta anampiga ngumi, lakini sio kama ndo tabia yake kupiga. Ila siku moja anapiga ndo kipigo.
Yes, nao ndio alikuwa maoni ya wanamtaa wenzetu kuhusiana na sakata la mke na mume kupigana na vitu kama hivyo kupelekea ugomvi kwenye familia, ugomvi kwenye ndoa zetu, ugomvi kwenye mahusiano yetu. Tumekwenda tu kusikia jinsi gani mtaa unazungumzia kuhusiana na jambo hilo. The MK hapa. Pita katika ukurasa wetu wa Instagram wa Duplex TV, dondosha komenti yako, dondosha maoni yako na sisi tutakwenda kuisoma kuhusiana na mada yetu ya leo, ugomvi wa wanandoa. Je, suluhisho lake ni sahihi kwa kupigana na vitu kama hivyo? There usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Duplex TV ili uweze kuwa updated na information mbalimbali zinazokuwa zinakuja, information za kinyama. The MK_TZ ndio ukurasa wangu ambao unaweza kudondosha comment yako na mimi nikapata kwenda kuisoma. Next time nikaja hata mtaani kwako, kwa sababu mimi ni balozi wa mtaa wote, the youngest and the coolest presenter. Ulikuwa na mimi mnyama mwenyewe. So till next time, bye bye.